Naam, ni Agasti 4, 2021. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu, kazi yako ni kubofya kitufe ambacho kimeandikwa subscribe hapo chini ambacho kina ufito mwekundu. Kibofya utakuwa umeshakuwa mwanafamilia yetu, na chochote kizuri ambacho kitakuwa kikihappen basi utakuwa wa kwanza kukufikia. Lakini hii ni super exclusive interview, na leo kwenye exclusive interview tupo na Magdalena Sakaya aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Kaliua miaka 15, lakini pia ni naibu katibu mkuu wa chama cha wananchi CUF, na leo amekubali kukaa na sisi kwenye exclusive interview ya Icon TV, na tuna mambo mengi mazuri ambayo tunataka pia kuzungumza na yeye.
Baada ya kufariki kwa Mheshimiwa Magufuli, alipoingia Mama Samia, kidogo alianza kutoa kauli ambazo zilianza kutia watu matumaini, kwamba akasema taifa hili ni taifa la wote. Taifa hili tutajenga, tunajenga nyumba moja, tunapigania fito, hakuna sababu. Tukae pamoja, tupeane majukumu, nani afanye kipi, lakini mwisho wa yote tujenge nyumba yetu katika mazingira ambayo ni mazuri na tukae kwenye nchi hii kwa amani. Ndivyo alivyoweza kutamka. Na akafikia mahali akasema kwamba natamani nikae na viongozi wa vyama vya siasa, nitakaa na makundi mbalimbali, lakini pia nitakaa na viongozi wa vyama vya siasa ili tuweke mustakabali mzuri wa kuongoza taifa hili. Mwisho wa wote vyama vya siasa viweze kuplay role na kushiriki kikamilifu kuhakikisha kwamba tunajenga taifa letu kwa njia ya amani, upendo na mshikamano. Kwa hiyo ikatupa matumaini kwamba na watu wakaanza, sisi wenyewe tukaanza kusema viongozi wa kisiasa kwamba inaonekana mama alikuwa anaona aliyokuwa anafanyika hakuyapendezwa nayo, na amepata fursa ya kuongoza taifa hili, atakuja na mwendelezo ambao ni mzuri, ambao actually ungetufanya sisi tukarudi. Maanake baada ya uchaguzi mkuu kiukweli watu wanachama wananchi wamekatishwa tamaa na viko vyama. Sisi kama CUF tulisema kwamba hatutaingia kwenye uchaguzi mwingine wowote, uwe ni mdogo uwe ni uchaguzi gani, ni mpaka tujue hatma ya demokrasia ya taifa letu. Na mpaka hapa tulipo mpaka sasa hivi chaguzi zilizokuja ndogo zozote hatujashiriki kokote, hatujashiriki. Ukiachana na maeneo ambapo viongozi kama binadamu wanakiuka taratibu na makubaliano ya chama na miongozo iliyotolewa, wanaingilia kichwa kichwa, lakini sisi kama chama na sisi kama mamlaka yetu ya kikao cha maamuzi kikubwa ambacho ni Baraza Kuu la Uongozi Taifa, tushatoa msimamo wetu kwamba tunataka tuone nini hatma ya demokrasia ya nchi yetu kabla ya kuingia kwenye chaguzi nyingine ambazo kwenda kuumiza watu, kwenda kufanya wengine wanapoteza maisha, wengine wanaacha familia zao, kitu ambacho at the end of day CCM wanatumia nguvu iwezavyo kuhakikisha kwamba wanachukua nafasi hizo wanavyo kwa kutumia rasilimali ya Tanzania. Kwa hiyo alivyoingia Mama Samia, tukaanza kurejesha mioyo, tukaanza kusema inawezekana sasa mama huyu akaja kwa njia ambayo akitukutanisha, kwa hiyo tutapata fursa ya kuzungumza mengi. Kwanza kumwambia wapi vyama tumekwazwa, wapi viongozi wamekwazwa, nini tunachokiona mbele kwenye taifa letu, kwa sababu at the end of the day ndio taifa letu, hatuna taifa lingine. Tutamani tuongee kama viongozi naye atusikilize sisi tuna yapi ya kumwambia, na sisi tumsikilize yeye na yapi ya kutuambia. At the end of day tufikie kwenye mwafaka mmoja kwamba tunaendeshaje taifa letu. Lakini kwa hiyo tulikuwa tunatarajia hicho. Tulivyoona ameweza kukaa na makundi mbalimbali, kakaa na wazee, kakaa na vijana, kakaa na kina mama, kakaa na taasisi mbalimbali, tukasema iko siku atakuja kukaa na viongozi wa vyama vya siasa. Lakini pia vyama vya siasa vya upinzani tulikuwa pia na matamanio yetu na haja zilizokuwa tunatamani yafanyike. Mojawapo ni kilichofanyika mpaka uchaguzi unafanyika bila haki na uhuru ni kukosekana kwa tume huru ya uchaguzi, lakini pia kukosekana kwa katiba ya taifa letu ambayo tumepigania miaka yote na CUF ndio waasisi. Bado hatua zetu na mapigano yetu yako pale pale, harakati zetu ziko pale pale kuhakikisha kwamba tunapata katiba mpya. Kwa hiyo alivyoingia mama tukajua kwa kuwa kwanza alishiriki kwenye mchakato wa katiba mpya, kuanzia katiba mpya ambayo iliachwa katikati na Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete, tukajua mama ataendeleza kwa sababu alikuwa makamu wa mwenyekiti wa katiba mpya wa bunge la katiba mpya. Kwa hiyo tukajua kwa ameingia yeye kwenye fursa hii atapata fursa ya kuweza kuendeleza. Kwa hiyo mwanzo pia akaanza kutoa matumaini kwamba anaona kuna haja hiyo. Lakini nadhani siku zinavyozidi kwenda hatuoni dhamira ya kweli kutoka kwa yale aliyokuwa anayatamka, hatuioni. Kwa sababu tunaona sasa yanayoendelea kwake inaweza kuwa even worse. Tunaweza kuona ni makubwa na magumu zaidi kuliko hata baby alikuwa anafanya kwenye awamu ya tano. Sababu tumeweza kushuhudia hata chaguzi ndogo zilizofanyika chini ya uongozi wake yamefanyika yale yale ambapo sisi hatukushiriki, lakini vyama vilivyoshiriki tumeona kilio chao kiko pale pale, watu wananyang'anywa fomu, watu wa mawakala hawawekwi, watu sisi wameendelea bado kuona kwamba wao ndio wenye hati miliki ya taifa hili. Kwa hiyo kila uchaguzi unaotokea ni wao, kwa nguvu yote watatumia ni wao. Na tumeshuhudia hata juzi Wamepora jimbo pale, jimbo liloko pale, jimbo la pale Zanzibar ambalo alifariki mbunge wa ACT. Wametumia nguvu kubwa kulipora. Yule aliyeshinda hakustahili kabisa. Na baada ya vyama vilivyoshiriki kuanza kulalamika kwenye mitandao ya kijamii na hata ACT kuja na hoja ya kutaka kujitoa kwenye umoja, kwenye serikali ya umoja wa kitaifa, baada ya makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar kuita press na kusema kwamba jamani, mzigo huu umekuwa mzito kwangu, pengine ni step down, nyie muone mtu anayefaa zaidi kwenye nafasi. CCM wakaingia aibu wa kinafiki, ni aibu ya kinafiki ya kumshinikiza yule mbunge aliyeshinda jimbo la Konde a step down, kwa maana ajiuzulu ili uchaguzi urudiwe, ili waweze kuhakikisha kwamba jimbo hili linachukuliwa na ACT, kitu ambacho yani ni kama kujitekenya mwenyewe na kucheka mwenyewe, kwa sababu walivyokuwa wameingia kwenye ushindani wa kweli kwenye uchaguzi walijua kabisa hawajashinda, lakini wakamshinikiza yule yule ashinde, akijua kabisa sio takwa la wananchi wa pale Konde, sio pendekezo lao, sio chaguo lao, lakini wakampa kwa nguvu. Leo baada ya kuona kwamba serikali ya umoja wa kitaifa iko kwenye hati ya kuvunjika au imetikiswa, wameenda kumwambia jiuzulu, tuingie serikali iingie gharama upya, ile mazao lipa kodi iingie, kuingia uchaguzi mkuu upya, uchaguzi mwingine mdogo upya, gharama za walipa kodi, kufanya uchaguzi mwingine ni kutumia rasilimali za walipa kodi vibaya kwa kujitakia vitu ambavyo havikustahili kuwepo. Kwa hiyo mimi naona pale wamecheza mchezo ambao ni mchezo mchafu na ni kujitekenya wenyewe na kucheka wenyewe. Kwa hiyo tunategemea sisi tunachokijua kitakafanyika. Wataleta uchaguzi mkuu, wataleta uchaguzi mdogo, lakini wao wataacha uchaguzi uende kama unavyotakiwa uende. Na matokeo yake ACT watachukua, alafu sisi wataona kwamba wameshindwa. Lakini ni unafiki kwa sababu tayari wameshazamisha fedha za walipa kodi ambazo zingefanya kazi nyingine ya maendeleo.
Za kimichezo, burudani, habari za kisiasa, hey, zote zinapatikana ndani na Sterlingi wetu Dani Kaboma, Sterlingi wetu wa Icon TV, Sterlingi wetu Dani Kaboma na Sterlingi wetu wa Icon TV, wote tufate
Icon TV.
Asema wote tufate Icon TV, wote tufate Icon, yeah. Yeah, yeah.
Icon TV.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.